Unaonaje uzinduzi huu wa kampeni ambazo zinaenda kumweka rais ambaye ni mwanamke madarakani ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwangu mimi Rais Samia ni kielelezo cha mwanamke wa Kitanzania anapaswa kuwa vipi, anaweza kufanya nini na anatakiwa afanye nini. Ni kwamba mwanamke kama mwanadamu mwingine yoyote ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu karama mbalimbali ambazo anatakiwa azitumie kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka azitumie. Fursa zipo, uwanja wa kisiasa, wa kijamii, wa kiuchumi uko wazi, mazingira yanazidi kuboreshwa na kuwa wezeshi. Kwa hiyo yeye ni inspiration kwa watoto wa kike, vijana na kila mwanamke, na sio tu kwa wanawake, kila Mtanzania, kwamba ukionyesha vipawa vyako na ukavitumia kwa namna ambavyo unatakiwa uvitumie, unaweza kuwa yeyote.
Sasa unaiona wapi nafasi ya wanawake wa Kitanzania baada ya kielelezo cha Mama Samia?
Hiyo nafikiri inajieleza. Wewe angalia sasa hivi katika nyanja zote, ukichukua kwa mfano kwenye taasisi za umma, taasisi za sekta binafsi, kuna ongezeko kubwa la viongozi wanawake, na hii nafikiri imechagizwa sana kwanza na sera za chama ambacho kinaongoza nchi hii na serikali yake, lakini vile vile baada ya kuwa na kiongozi wa juu kama Mama Samia, kwamba wanawake wote wanasema kumbe inawezekana, na yametengenezwa mazingira ambayo yanawapa fursa wanawake kufanya yale ambayo wanaweza kuyafanya.